Kuanzisha biashara ni ndoto ya watu wengi sana ambayo wamekuwa wakitamani kuifanyia kazi, na wengi wamekuwa kila mwaka, kila mara wanaweka lengo, lakini hili lengo cha kushangaza ni kwamba wengi wamekuwa hawalifanyii kazi. Kitu kubwa sana ambacho kimekuwa kiwazuia wengi kuanzisha biashara zao ni kwa sababu hawajui ni wapi pa kuanzia, ni kitu gani wanachoweza kuanza nacho katika kuanzisha biashara. Sasa siku ya leo, karibu sana katika somo la leo ambapo tunaenda kuwa tunazungumzia hatua kwa hatua namna unavyoweza kupata wazo la biashara. Na katika somo hili nitakupeleka hatua kwa hatua ili uweze kujua ni wapi lilipo wazo la biashara ambalo sasa unaweza kuanza kufanyia kazi. Ukweli ni kuwa wazo la biashara, mawazo ya kuanzisha biashara yapo mengi sana. Kikubwa ni wewe ukae chonjo na uwe tayari kuweza kuyachangamkia. Richard Branson amewahi kunukuliwa akisema kwamba wazo la biashara ni kama daladala. Ikikupita hii, jua kwamba kuna nyingine ambayo itakuja na itapita pale pale ulipokuwa umesimama. Kwa hiyo mawazo ya biashara kama tutakavyoona yapo mengi sana, na sio yote utaweza kuyafanyia kazi kwa wakati mmoja. Kuna yale ambayo utakuwa unaweza kuyafanyia kazi kwa sasa hivi, kuna yale ambayo hutaweza kuyafanyia kazi kwa sasa hivi, kuna yale ambayo yatasubirishwa kwa sasa hivi, na kuna yale ambayo hutakuja kabisa kuyafanyia kazi maisha yako yote. Na hilo lote liko sawa. Na lakini hili pia linatupa picha kwamba usiwe mtu wa kukimbizana na kila wazo la biashara litakalokuwa linakuja mbele yako. Kuna wazo ambalo utaona hili nitalifanyia kazi, na kuna wazo ambalo litahitaji kusubiri katika kulifanyia kazi. Kwa mfano, katika somo hili la leo, aina zote za biashara, mawazo yote ya biashara tutakayoyaona hapa, sio yote ambayo utapaswa kutoka hapa na kuanza kuyakimbilia ili uweze kuyafanyia kazi. Utapaswa kujipa muda, utapaswa kuchagua wazo moja la biashara, kisha baada ya hapo sasa chukua hatua ili uweze kuchagua wazo moja ambalo utalifanyia kazi na kuanza kulichukulia hatua mara moja. Njia ya kwanza kabisa ya kupata wazo la biashara ni kuangalia ujuzi wako ulipo. Kila mtu ana ujuzi. Uwe pia kuna ujuzi ulionao ambao unaweza ukautumia kama sehemu ya kuanzisha biashara. Inawezekana huu ujuzi wako watu wamekuwa wamekuja mara kwa mara wanakuuliza na wanakuomba ushauri kuhusiana na huo ujuzi wako, au ni kitu ambacho umekuwa unapenda tu kufanya, na au ni kitu ambacho umekuwa ukikifanya kwa siku nyingi sana. Kwa hiyo fikiria huo ujuzi ulionao au shughuli unazopenda kufanya, hizo zinaweza zikawa sehemu ya wazo la biashara. Biashara nyingi zilizofanikiwa zilianza kama matokeo ya shauku ya mwanzilishi wake, kama matokeo ya ujuzi ambao yule mwanzilishi wa biashara alikuwa nao, kisha akageuza ule ujuzi kuwa katika biashara. Maswali muhimu ya kujiuliza siku ya leo katika kipengele ni kwamba, je, ninapenda kufanya nini wakati wangu wa ziada? Ni kazi zipi zinazokuja kwangu na mimi nazifanya kwa urahisi? Watu wengi huja kuniomba mimi ushauri katika maeneo gani? Hayo yanaweza kawa ni maswali muhimu sana ya kujiuliza katika hilo eneo. Kwa hiyo hilo linaweza likawa ni eneo lako la kwanza la wewe kupata wazo lako la biashara. Eneo la pili ambalo unaweza ukalitumia kama sehemu ya kuanzia kama wazo la biashara ni kipaji chako. Kipaji ulichonacho, vile vitu ambavyo wewe kwako ni rahisi katika kuvifanya, vinaweza vikawa ni sehemu muhimu sana katika wewe kuweza kugundua, wazo la biashara. Na kama mpaka sasa hivi bado hujajua kipaji kipi ulichonacho, na kitabu kizuri sana kinaitwa Kipaji ni Dhahabu, ambacho unaweza kikakupa mwongozo katika eneo zima la kutambua kipaji chako na kuweza kukitumia kama biashara. Kila kitu kimeelezwa kwenye kile kitabu, kuanzia namna ya kugundua kipaji chako, namna ya kufanyia kazi, mpaka namna ya kugeuza kipaji chako kuwa sehemu ya kuingiza fedha, namna ya kugeuza kipaji chako kuwa biashara, mpaka namna ya kujenga himaya kubwa kwa kutumia hicho hicho kipaji chako. Sehemu ya tatu ambayo unaweza ukaitumia kama eneo la wazo la biashara ni elimu. Elimu ulionayo sasa hivi ni eneo jingine muhimu sana, kitu ulichosomea chuo. Mara kwa mara huwa napenda kuambia watu kwamba elimu uliyosomea chuo ni kwa ajili ya kuisaidia jamii, na wewe utakuwa mtu mwenye msaada mkubwa sana kama utaanza kuitumia hiyo elimu yako katika kuwaelimisha na kuwapa watu wengine mambo kadha wa kadha ambayo wanaweza kuyafanyia kazi. Sasa ni kwa namna gani unaitumia hiyo elimu yako kama daraja la kuwasaidia watu wengine? Hicho kitu kiwe chachu sasa ya wewe kuanzia leo kuanza kujiuliza ni kwa namna gani unaweza ukaigeuza elimu yako kuwa biashara. Ukweli ni kuwa kuna watu wengi sana huko mtaani ambao wanasubiri waweze kunufaika na hiyo elimu yako. Unachohitaji wewe ni kugeuza sasa hiyo elimu yako, kuitoa katika makaratasi ya darasani, kuitoa katika hivyo vitabu ambavyo ulikuwa ukijifunza kwa siku nyingi ulipokuwa chuoni, ili sasa uweze kuileta katika mazingira ya kawaida ya mtaani na watu waweze kuelewa suluhisho wanaloweza kupata kutoka kwako, huduma wanaoweza kuipata kutoka kwako, kisha ugeuze hicho kitu kiwe kitu ambacho kinaweza kuingizia fedha. Swali kubwa siku ya leo ambalo ningependa uweze kujiuliza katika hili eneo ni kwamba ni kwa namna gani elimu yangu nilionayo sasa hivi ninaweza kuigeuza kuwa sehemu ya kuwa inaniingizia fedha. Kisha anza kuchukua hatua. Inawezekana kuna kikozi kimoja kati ya zile kozi nyingi sana ulizojifunza chuoni, na hicho kikozi ulikipenda, hicho kikozi uliona kwamba ni kikozi ambacho yani unaweza ukaingia kwa undani sana, ni kikozi ambacho unaona kwamba unaweza ukigeuza kuwa biashara, ni kikozi ambacho unaona kwamba kitakuwa kikozi ambacho kitakuwepo kwa siku nyingi sana. Sasa hiyo inaweza ikawa ni sehemu mojawapo ya wewe kuweza kupata wazo la biashara, kisha ukaliingiza katika soko na watu wakawa tayari kulipa. Kwa hiyo kwa namna hiyo utaweza kupata wazo la biashara. Na ukweli ni kuwa ukiangalia katika kila kozi ambayo inafundishwa, japo vinafundishwa vitu vingi sana, vingi mno, lakini huwezi kukosa kitu kimoja ambacho unaweza ukakifanyia kazi sokoni na kikawa kitu ambacho kinaweza kugeuka wazo la biashara na hatimaye ikawa ni biashara kubwa sana. Nadhani almost mimi nipe mwongozo wa zile kozi zote ulizojifunza chuoni, nitakuonyesha wapi ilipolala biashara. Na nina uhakika wewe pia ukiangalia zile kozi zote ulizojifunza chuoni, ni wapi ambapo unaweza kuona biashara. Okay? Sehemu ya nne ya kupata wazo la biashara, of course unaweza ukajipa siku moja ukazunguka mtaani, ukatoka hapo unapokaa, ukaenda mtaa kwa mtaa, mtaani kwako, nyumba kwa nyumba, katika yale mazingira yenye biashara nyingi sana. Alafu jipe zoezi moja, kazi yako iwe ni moja tu, kuhakikisha kwamba unaorodhesha kila unapopita biashara zinazofanyika katika yale mazingira. Utagundua kwamba kuna biashara fulani, maybe tukichukulia mfano kwamba biashara zinazojirudia mara kwa mara, inawezekana hizi biashara zina soko kubwa sana na ndio maana kuna watu wengi sana wanazifanya. Lakini sasa unavyotaka kuingia wewe katika hizo biashara ambazo tayari zimejirudia rudia na zina watu wengi wanazifanya, unakujaje na kitu cha tofauti? Sasa hapo ndipo utakapopaswa kukaa chini na kufikiria vitu vya tofauti unavyoweza kuja navyo katika zile biashara ambazo tayari zipo, kisha kuleta sasa hivyo vitu vya tofauti katika soko ambalo tayari lipo. Sasa kazi yako kubwa ambayo unaweza kufanya ni kufanya hivi: pita katika mtaa kwa mtaa, angalia biashara ambazo tayari zinafanyika. Au pale pale wazo jingine ambalo tunaweza kulifanya pia kuwa wazo la tano kutokea kwenye wazo la nne, kwamba katika zile biashara ambazo tayari zimekuwepo zinafanyika, lakini wewe unakuja na njia ya tofauti. Unakuja na namna ya tofauti ya ufanyikaji wa biashara na unaanza kufanya ile ile biashara. Inawezekana isiwe biashara maarufu ambayo imekuwa ikifanyika katika yale mazingira au imekuwa haifanyiki na watu wengi sana, lakini wewe unakuja nayo katika namna ya tofauti. Au pengine inawezekana ni biashara ambayo tayari imeshajenga mizizi, lakini sasa wewe una ubunifu na teknolojia mpya ambayo labda unakuja nayo, unaona kwamba kuna teknolojia fulani nikiongeza hapa katika hiki hiki kitu ambacho namna kinavyofanyika vile vile, lakini mimi nikaja na teknolojia fulani nikaiongeza, nitakuja kuleta uzalishaji mwingi zaidi, itakuwa ni ubunifu wa hali ya juu, itawafanya wateja wapate huduma kwa wakati, huduma kwa haraka, na itakuwa ni huduma ya viwango vya juu kabisa. Kwa hiyo kitu kidogo kama hicho, lakini kikaleta mapinduzi makubwa sana. Kwa hiyo tunapozungumzia wazo la biashara, hicho pia kinaweza ikawa ni mojawapo ya kitu kingine ambacho unaweza ukatumia. Njia ya sita katika kupata wazo la biashara inaweza ikawa ni kuchukua wazo ambalo lipo sehemu nyingine, mazingira mengine, lakini kwenu, katika mazingira ya kwenu hicho kitu hakifanyiki. Ukakopi kile kitu ukakileta katika mazingira yenu, ukaanza kufanya kitu kama hicho. Au ukakopi kile kitu ukakileta katika mazingira yenu ukakiboresha, kikaendana na mazingira ya kwenu namna yalivyo. Ukakopi kile kitu ukakileta katika mazingira yenu, ukakiongezea nyama zaidi, kikazidi kuwa bora zaidi. Hiyo ni njia nyingine ya of course kupata wazo la biashara, na ni njia ya sita katika mfululizo wetu wa njia muhimu tunazojifunza siku ya leo. Njia ya saba ya kupata wazo la biashara ni kuangalia mahitaji ya masoko. Sasa baada ya kuwa umeangalia vitu vyote, njia sita hizo, unahitaji kugundua ni nini hasa kinachohitajika na wateja ambao hawajapata suluhisho zuri sokoni. Njia hizo, njia ya kufanya hivyo, njia ya kutambua uhitaji wa soko inaweza kuwa ni kuangalia matatizo ambayo watu wanakumbana nayo kila siku, au kuangalia mitindo ambayo watu wanaendana nayo kwa wakati huo, au kufanya kabisa utafiti wako wa soko na kuangalia ni kitu gani ambacho watu wanahitaji, kisha ukaweza kukifanyia kazi. Njia ya nane ni malalamiko ya watu. Of course, huwa napenda kuambia watu kwamba malalamiko ni wazo la biashara, malalamiko ni biashara. Kile ambacho watu wanalalamikia, watu wanalalamikia usafiri, usafiri mbovu, hatupati usafiri kwa wakati, then ni wazo la biashara. Yaani maeneo yetu hatuna maji, maji ni shida sana, tufanyeje sasa jamani? Jamani, ila hapa maji, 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 maji. Then unagundua okay, then hapa kuna shida fulani. Then kwako inakuwa ni sehemu bora ya kuweza kuanzia hapo kisha kuendelea mbele zaidi. Kwa hiyo angalia ni vitu gani ambavyo watu wanalalamika. Next time kuta watu wanalalamika, badala ya na wewe kuanza kulalamika, angalia ni kwa namna gani nitageuza hiki kitu kuwa biashara, kisha anza kukifanyia kazi. Anza kukifanyia kazi. Yes, hiyo ni challenge ambayo nakupa sasa hivi, sasa kuanzia leo. Acha kulalamika, anza kugeuza zile changamoto zilizo kwenye jamii, changamoto ambazo watu wanakutana nazo, malalamiko walionayo, kisha geuze kuwa fursa. Of course, wazo namba 9, wazo la biashara jingine la 9 la kufanyia kazi ni matatizo, changamoto na vikwazo ambavyo watu wanakutana navyo. Inawezekana matatizo mengi yapo katika jamii, yanaendelea katika jamii, aidha ya magonjwa, aidha ya kinini, then wewe unaweza ikawa ni sehemu kubwa sana ya kupata wazo la biashara. Sasa ni matatizo gani ambayo yanaikumba jamii yako na ni kwa namna gani ambavyo wewe unaenda kuyatatua? Njia ya 10 ya kupata wazo la biashara ni kwa kuangalia biashara ambazo zimekuwa na uendelevu wa faida. Biashara, of course, moja ya kitu cha msingi sana kwenye biashara ni faida. Wazo lako la biashara linapaswa pia kuwa na uendelevu katika kupata faida. Fikiria jinsi ambavyo unaweza kuanza na kiwango kidogo katika biashara ambayo utaanza nayo, kisha ukaipanua hiyo biashara ikaweza kuwa ni biashara kubwa, lakini biashara ambayo itakuwa inaendelea kukupa mchanani faida. Fikiria namna gani watu wataweza kulipa kwa biashara ambayo utaifanya, kisha anza kulifanyia kazi hilo. Of course, njia nyingine ni kupata mrejesho kutoka kwa watu, kutokana na wazo fulani ambalo labda unalo, unaweza Itisha watu mkakaa chini, mkapata namna ya kuongea, mkashirikishana mambo kadha wa kadha, kisha ukaja na wazo jipya, wazo la biashara. Njia nyingine ya kupata wazo la biashara, hii inaweza ikawa ni kutoka kwa wale hasa watu ambao tayari wameshaanzisha biashara na wanahitaji labda kupata wazo la bidhaa zaidi. Inaweza kuwa ni kufanya utafiti wa soko, kwamba ukafanya utafiti sokoni kujua watu wanapendelea nini, ni vitu gani watu hawapendi, ni vitu gani wanapenda kuona vipo katika bidhaa zinazokuja. Kisha ukautumia sasa huu utafiti katika kuboresha. Of course ni kitu ambacho mtu yeyote aliye katika biashara anahitaji kukifanyia kazi, na ni kitu ambacho kinakuwa na matokeo mazuri sana katika kuifanya biashara sasa izidi kujijenga na kujenga misingi imara kwa ajili ya siku zinazokuwa zinakuja. Njia ya 12 ya kupata wazo la biashara ni of course kuanza, naweza kusema kwamba kuangalia namna ambavyo unaweza kuitumia teknolojia. Of course teknolojia ni kitu ambacho tunacho tayari kinatuzunguka katika jamii yetu, na mtu yeyote anayeipuuza teknolojia ataachwa nyuma. Of course miaka ile ilivyokuja internet, ilivyokuja vitu kama hivi vya internet, watu wengi sana walipuuza, lakini leo hii kila mmoja anajua wazi kwamba internet imekuwa sehemu muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, na hakuna namna yote ile tunavyoweza kuiepuka. Of course kutokana na internet kuna teknolojia nyingine zaidi ambazo zinazidi kuvumbuliwa na zinazidi kuja sokoni kila siku. Ni kwa namna gani sasa unaweza kuzitumia hizi teknolojia? Angalia namna unavyoweza kuzitumia hizi teknolojia, kisha anza kutumia hiyo namna ambayo utakuwa umeweza kugundua. Yes, hayo ndiyo mambo ambayo unaweza ukatumia katika kupata wazo la biashara. Lakini kabla sijamalizia somo la leo, ningependa kusisitiza mambo muhimu sana, hasa njia ambazo kuna aina ya mawazo ya biashara ambayo of course hazijawahi kutoka kwenye chati kwa miaka mingi sana. By the way, nimeandika kitabu kinaitwa Nguvu ya Wazo, na baadhi ya hivi ni vitu vichache ambavyo nimeweza kueleza katika hicho kitabu, na kuna mengi zaidi ambayo nimeeleza katika hicho kitabu. So nashauri uweze kukipata. Unaweza kukipata kwa namba ya simu 0684 408 755. Hasa kuna baadhi ya vitu, kuna baadhi ya ideas, baadhi ya mawazo hayajawahi kutoka kwenye chati, na of course hayatakuja kutoka kwenye chati kwa siku nyingi zinazokuja. Kwa mfano leo hii watu tunazungumzia kuhusiana na wewe utakuta watu wanazungumzia cryptocurrency, watu wanazungumzia sijui vitu gani, wanakupa sijui njia gani za kutengeneza fedha. Lakini sikiliza, kuna vitu havijawahi kutoka kwenye chati na havitakuja kutoka kwenye chati at least kwa siku za karibuni. Ni mawazo ya biashara unayoweza kuyafanyia kazi, na mara zote kama utafata misingi sahihi ya kusimamia biashara, haya mawazo lazima yatakutoa tu. Wazo la kuwapa watu chakula, biashara ya chakula ni biashara ambayo imekuwepo kwa siku nyingi sana, na ni biashara ambayo itazidi kuwepo kwa siku nyingi sana. Kwa nini? Kwa sababu watu mara zote lazima wale chakula. Watu wanahitaji kula chakula. Hatuwezi kusema kwamba leo hatuli, kesho hatuli, wiki nzima hatuli, mwezi mzima hatuli. Hapana, watu lazima tutaendelea kula. Chakula ni muhimu sana. So ni kwa namna gani unaweza ukajiingiza katika hili soko la chakula sasa? Ni hilo ni swali ambalo ninakuachia wewe siku ya leo. Angalia namna unavyoweza kuingia. Kama umekosa kati ya yale mawazo yote niliyoeleza, then fuatilia hizo nani, ni kwa namna gani at least unaweza kuingia katika hilo eneo, kwa sababu always na mara zote Biashara ya chakula ni biashara ambayo itazidi kuwepo kwa siku nyingi sana. Kwenye kitabu changu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe, nimeeleza sekta 11 ambazo zina uwezo wa kutengeneza mabilioni, zinaweza kuwezesha wewe kutengeneza mabilioni ya fedha. Hakikisha hicho kitabu unakipata, muhimu sana. So wazo la chakula. Namba 2 ni wazo la mavazi, kuvaa. Hiki ni kitu kingine ambacho sisi binadamu hatujaweza kukikwepa. Haijagundulika njia ya mtu kutembea uchi afu watu wasione kwamba umetembea uchi. Kwa hiyo mara zote lazima tunahitaji kuvaa, kama ambavyo haijagundulika mbinu ya wewe kama ambavyo haijagundulika mbinu ya wewe kula labda kidonge alafu kashiba mwezi mzima, hivyo hivyo haijagundulika mbinu kwamba unaweza kutembea bila kuvaa na watu wasione. Kwa hiyo bado mavazi ni eneo muhimu sana. Haijalishi unaingia katika eneo la fashion au unaingia katika mavazi ya mitumba, unaingia katika mavazi yasiyo ya fashion, vyovyote vile, lakini bado ni eneo muhimu sana. Haijalishi unaingia katika nguo za kike, nguo za kiume, haijalishi unaingia katika eneo la viatu au eneo la nguo za ndani, bado ni eneo ambalo litazidi na litaendelea kufanya vizuri kwa siku zinazokuja, kwa sababu watu bado tunahitaji kuvaa bwana. Hilo ni eneo jingine of course ambalo unaweza ukalifanyia kazi. Na eneo la tatu na la mwisho kwa siku ya leo, of course yapo maeneo zaidi ya hapo ambayo unaweza ukayafanyia kazi. Kwenye kitabu cha Maisha ni Fursa, Zitumie Zikubebe nimeeleza kwa undani zaidi. Lakini eneo la tatu na la mwisho ni eneo la malazi. Yes, kama ambavyo tunahitaji chakula, tunahitaji kuvaa, then eneo la kulala ni eneo muhimu sana na ni kitu ambacho kitaendelea kuhitajika kwa siku nyingi sana. Ndio maana unaona watu wanazidi kupanga nyumba, ndio maana unaona watu wanazidi kukodi nyumba kwa ajili ya masuala mbalimbali ya kibiashara. Bado malazi ni eneo muhimu sana. So kama pia unaweza ukalichangamkia hili eneo, ni eneo ambalo liko wazi na mlango uko wazi. Kazi sasa inabaki kwako wewe kuweza kulichangamkia na kuweza kulifanyia kazi ili uweze kupata matokeo ambayo ni bora zaidi. Asante sana kwa muda wako. Mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA. Hakikisha unatembelea Songa Mbele www.songambele.co.tz kwa ajili ya kuweza kujifunza zaidi na kuweza kupata masomo zaidi ambayo tunakuwa tunatoa kupitia hiyo blog ya Songa Mbele www.songambele.co.tz. Asante sana kwa muda wako na uwe na wakati mwema.